What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I had taken a break, but I have officially resumed my daily duties. We are here in Butere. We are doing here a beautiful 3-bedroom house, and this is not now a 3-bedroom house. We are building a home in Butere, and I can tell you, in the village, and I can tell you this home is going to be outstanding. We have done perimeter wall. We are currently also on our 3-bedroom. We are currently working on our gypsum, as you will be seeing in the video. Our perimeter wall is here. They are currently fitting the nini, we hii vitu imeitwaje? They are currently fitting wall coping. I'm really, let me not say, but we are here. We are currently finalizing on the perimeter wall. We also have a small house that we have introduced here where ule mwenye atakuwa anatusaidia upande wa gate anaweza kuwa anapumzika. But all in all, it's a nice project. Let me give you a tour of this place. I know most of your comments will be that place, that space is small, but I would like you to understand. Even someone told me the other day that usikuwe unajenga perimeter wall karibu sana na nyumba. But kama shamba client iko hiyo size, mimi ni nani? Mimi siwezi anza kuleta vitu zenye ni ngumu kwangu kidogo. Sawa sawa. So this is our home. Our home is coming up nicely. We have a small house here that we are also doing here. Very soon katakuwa ready kufanyiwa mambo ya finishing. And then we have this one. Hii itakuwa inatoka anytime from now because we are working pale ndani, tumalizane na ndani so that we even move on that side. So I'll go direct to that house. Naona wanafanya mambo inaitwa sanding kwa nini yetu, but lazima niingie ndani so that you get to see how gypsum is coming up. Sometimes I always say gypsum tumeweka, mtu anafikiria ati sisi tumekuja tu kama ishawekwa tayari. But that aside, let's see. Mtu amenipigia simu hapa. Let me go in. Oya, nakuja. I'm just informing them that I'm going in so that wasinirushie hiyo vumbi. This is our house. This is our veranda. Ndio hiyo hapa. We have this on front side. Sometimes when I do these videos, I also want my client to see what is happening so that if they are not okay, we do corrections mapema mapema. This is our front porch. Haijaisha, hawajaweka nini hapa round, but watakuwa wanafanya hivyo. And then we come here. This is our sitting room. Our sitting room is here. Wanaendelea kufanya fitting of the gypsum. Ndio hiyo hapo, haijapakwa rangi. It is still under construction. And then on this side tuko hapa na dining. This is our dining, also very amazing. Hello, nikupigia tafadhali. Watu wananipigia hata nikizima wanaendelea tu. That is our dining. Our dining is there. Itakuwa inamaliziwa vizuri so that you can see it once it's done. And then on this side tuko na our kitchen. Our kitchen this time round, you look at this kitchen, is very spacious. Huyu anasugua ache tu kidogo. It's going to be very spacious. And I told people that if you have this plan, the layout, when uko na sitting room hapo, and then you come here, unakuwa na dining, and then kitchen inakuja huku. Your kitchen huwa ina turn out kukua kubwa kwa sababu even the space of the corridor tuna include inakuwa part of that kitchen, so that you will find someone has done similar house, similar size, but unapata kitchen yake ni ndogo. But ukitumia hii layout tumetumia hapa, unaona hata gypsum yetu venye imeingia hapo, but hawajamalizana nayo. Wakimalizana nayo, najua by Sunday tutakuwa tunamaliza, tuanzane na mambo ya tiles pande hii. But the process is ongoing, ndio hiyo hapo inaendelea kuingia. Huku tutakuwa tunaweka tu plain peke yake, as you can see there. Let me come on this side, niingie huku naonyeshe bedrooms also. This is our corridor, ndio hiyo imewekwa hivyo. There we go. And then on this side tuko na Bedroom 1 hii nafikiria hii imebaki tu kupigwa rangi, kusugua na kupigwa rangi. This one. Fitting gypsum is always hectic kwa sababu a lot of things are involved. Unajua watu huwa wanaona final product, mtu anasema mimi nataka kama hiyo, but they don't see the work input, kwa sababu that's why unasikia watu wakilia, watu wanapandishanga bei ya gypsum. But if I tell you that we have been here for more than a week tukiwa tunashughulikia hii gypsum na haijaisha, na watu ni wengi, mmeona wako hapa, si ati nimechukua watu wawili ndio wanafanya. It tells you that the process of fitting gypsum always take a lot of time. Number one, because unaona kama hii ukionyesha mtu atasema, ah, hii imeisha, hii iko ready. But now I can tell you the details involved. Wanafaa kuja wafunge zile ma profile lightings nini, hizo vitu zote. It can go even up to Monday ndio upate tunatoka kwa hii site. And then we have plain gypsum also here. This is our master washroom is there. And then we come here, we have another ni here. This is bedroom 2, ndio hiyo hapo, gypsum yake pia imeshaingia. This house very soon it's going to change, kwa sababu wakati tutakuja tumalizane na gypsum, tukuje tuweke tiles, alafu tufanye skimming, this house will have changed. Hata ukiangalia saa hii imeshaanza kuchukua mwendo tofauti. Ukiangalia it's very nice, it's coming out nice. You look at that gypsum, the installations, everything venye inaendelea kuwekwa. The team is here to ensure that we achieve that goal, which is kumalizana na mambo ya gypsum, tuende tukuje tuweke tiles ziwekwe vizuri, and then we do skimming, and then mambo ya kitchen pia boards ziko tayari, tuanze mambo ya cabinetry. Our client here was much ready. However, I know when we talk to her, she's one of the people because she has tried to buy these things almost the same times vitu zote. Atakuambia kuwa ile nini ametumia hapa, ile pesa anaendelea kutumia hapa kwa this finishing process is almost the same as amount of money she used building this house mpaka kuweka mabati. So it tells us that finishing is always expensive. However, there is one thing that we also need to agree, because when I say finishing is expensive, someone somewhere may think that I am going to hike my price. No. The other day I was in Kamakis and I had gone to see the cost of lights. Kuna duka pale, iko duka kubwa, and they have the granite, they have those lightings, wako na even modern toilets. And I was shocked to see that we have a toilet yenye inatoka 117,000, na si ati inakuja na maji, na si ati inakuja na stima. However, hiyo 117,000, that toilet is able to serve all purposes. Even if you are lazy, ukifika tu in a sense umefika, inaamuka, it serves you the way you want. Also, the good thing with that toilet is that if you have it in your house, then you don't need, you will not be going to supermarket to buy tissues. Those are things that are there. I know most people wanaonanga tu basic houses, hawajui. When we are talking about finishing, finishing determines the total cost of your house, kwa sababu it depends hiyo finishing yako inafanyika aje. Sawa sawa. Our client hapa mwenyewe, hizi material mnaona hapa ndani mwenyewe ndiye amenunua, and I can tell you she has used millions of money just to ensure that ananunua hizi vitu zote kufika hapa. So when we say it, we mean it, because we know we have been there and we are here working on it. If you're preparing to do your finishing, that is one thing that you need to know, that it's gonna be expensive. Itakuwa expensive kidogo. However, the journey of building your house, you are the determinant. Wewe ndio unaamua unataka ikue aje. Ukiamua ikue cheaper, unachukua rangi, hata ufanye skimming, unapiga kwa hiyo ukuta yako, unachukua zile TNG tunaekanga kwa nini, unakuja unaziweka kwa nini yako, kwa nyumba yako kama ceiling. It will be beautiful at the end of the day. However, inakuwa short term, kwa sababu hizo TNG ukiweka kwa nyumba, wale wako nazo watakwambia Wakati wa jua kaki expand kanaangukanga tu, unaona kameanguka kwa meza yako. Those are little things that people need to know, that the total cost of your house will depend on also the kind of finishing that you are doing. Because, for example, we have this house has two washrooms. If our client decides to go and buy that washroom yenye inatoka 117,000, it means anataka hidden cistern hapa. Ukiweka hidden cistern, it is going for around 32,000 in the market. So umenunua 32,000 plus 117,000, hakuna mahali tumeongelea labor. So 32 plus 117, we're talking about around 150,000, right? 150,000 for two washrooms. Hatukuweka tu choo kwa nyumba yako, umetumia total ya 300,000 nyumba ya 3 bedroom. So unaona hiyo finishing itakuwa ingine kali sana, but it depends with your pocket. Let's just go with what we have. Usifanye nyumba kwa sababu, usifanye finishing kwa sababu uliona mtu amefanya mahali. Fanya na uwezo wako. For us, in most cases, I always say that we always do standard finishing, which at the end of the day, for example, if you're doing a 3-bedroom house, we will be talking about 5 million to completion. When I say that, this is example of a standard 3-bedroom house. Ngaje hii imepita standard kidogo. Look at our sitting room. So when we say standard, wewe uende uchukue nyumba iko na sitting room ya 10 by 10, utuambie yako ilichukua 3 million na sitting room 10 by 10. You have a dining na uko hapa na hii kitchen. One question that you need to ask when you are told that the cost of this house is this much, one question you need to always ask is, what is the size of that house? Because size matters, because the bigger the house, the more material you need, and the more material you need, the more amount of money you need to do that house. Sawa sawa. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi sina mengi. It's just a beautiful journey we are on here. Once we are done with tiles na tumeanza mambo yetu ya skimming, I know even that is the time when this house will be bringing its real picture, na mtakuwa mnaiona mkishangaa ilikuwaje. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.